Na mahafali hoye!
Oye!
Wanafunzi hoye! Wazazi hoye!
Oye!
Kwa kweli leo imekuwa mara yangu ya kwanza kuongoza mduara, sijui
Kwaito.
kwaito Kwa kweli leo ni mara yangu ya kwanza na nilikuwa nikiona miguu inataka kugongana kidogo, lakini basi nashukuru kwa hilo hatua na kwa hilo tukio ambalo limekwisha kupita.
Kwaito.
Ndugu zangu wazazi, yawezekana baadhi yenu hamnifahamu. Mimi naitwa Mwalimu Uswege Kajigili. Mara nyingi watu wamekuwa wakifika pale ofisini wakinikuta wanauliza tunataka kumfahamu au kumuona mkuu wa shule. Sasa sijajua walitegemea wapate pande la mtu, lakini kumbe nika mtu tu aka kepesi kepesi tu. Lakini basi mimi ndio Uswege Kajigili, mwalimu mkuu wa shule hii ya Onica. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya uongozi mzima wa shule, niruhusu sasa kwa dakika hizi chache niweze kuzungumza machache ambayo hayatachukua muda mrefu sana, na ndipo niruhusu sasa mazoezi mengine yaweze kuendelea, hususan ya kugawa vyeti pamoja na zawadi mbalimbali ambazo tungetamani kuzigawa katika siku hii ya leo. Ndugu mgeni rasmi ambaye pia ni daktari na yeye kwa cheo chake ni Luteni Kanali, ndugu yangu mpendwa na mzee wangu Uwesu na Hoye, ndugu mkurugenzi wa shule, ndugu meneja, ndugu mwenyekiti wa kamati ya shule, ndugu kamati wa wajumbe wote wa kamati ambao mko hapa, ndugu viongozi mbalimbali tulioalika hususani wakuu wa shule na taasisi mbalimbali, ndugu viongozi wa serikali ambao mmeungana nasi leo katika sikukuu hii kubwa, ndugu balozi tuliambiwa angekuwepo hapa, lakini bahati mbaya sijui kama amekwisha kufika, lakini basi huenda atafika baadaye. Ndugu wanakamati wote kwa ujumla, protoko izingatiwe tu.
Ninachowaomba kimoja tu wanangu, muweke maazimio. Muweke kitu gani? Uweke maazimio, uweke malengo. Unapoazimia moyoni mwako, kishawishi kinapokuja, yale maazimio yanakukumbusha ya kwamba uliazimia. Ninawaomba, mnakwenda katika dunia ambayo imejaa mambo mengi. Muweke maazimio ya kwamba hamtaingia kwenye makundi ya kuvuta bangi wala sigara. Nimesemaje jamani? Weka azimio moyoni ya kwamba mimi hata iweje sitavuta bangi wala sitavuta sigara. Ukiweka azimio, utakapokutana na mvuta bangi, mvuta sigara, mnywa pombe, maana wako watoto wanakunywa pombe, wako form 1, wako form 2, wako form 3, wako form 4. Lakini wewe ukiweka maazimio, utakapokutana na watu wa namna ile utajiepusha. Utafanyaje? Utajiepusha. Yaani utajikuta tu kwa sababu uliweka maazimio moyoni, akili yako inakwambia hapa sio mahali pangu, huyu hafai kuwa rafiki yangu. Ninawaomba muweke maazimio. Wazazi wamewekeza na nyinyi mmesema hapa mbele ya wazazi, si wamesema jamani? Kwamba hamtawaangusha.
Wazazi hatutapenda tusikie eti fulani amefika form 3 ana mimba. Hapana. Wekeni maazimio ya kutojiingiza kwenye mapenzi mpaka mmalize shule. Kutokujiingiza kwenye nini? Semeni kwa nguvu. Kuto kujiingiza kwenye mapenzi mpaka umalize shule. Ukijiingiza kwenye mapenzi, kuna mimba zisizotarajiwa, kuna magonjwa. Kwa hiyo wekeni maazimio. Sema moyoni mwako ya kwamba mimi sitaingia kwenye mapenzi hata iweje. Na mtu akija kukudanganya hutaingia, maana umeazimia moyoni mwako. Niwatakie heri kokote mwendako, na Mungu awajalie, awaangazie. Nipende kumtambulisha mtu mmoja hapa, nimemwona hapa, mwanafunzi wa kwanza wa kumaliza la 7 la Onica. Faustini, uko wapi? Hebu njoo, ni daktari huyu. Jamani, huyu ni daktari.
Kiongozi, habari?
Salama kabisa.
Wa afya kabisa.
Wa afya kabisa.
Ongereni na sherehe.
Asante sana, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Labda sasa wewe kwa majina unatambulika kama nani?
Ya, kwa majina naitwa Faustin Kimondo.
Ndio.
Ya, ni mwanafunzi ambaye nilimaliza hapa mwaka 2009 darasa la 7.
Darasa la 7.
Sisi tulikuwa darasa la kwanza kumaliza katika shule hii.
Nyie ndio ulikuwa, kumbe wewe ndo mtu wa kwanza sasa. Nyie ndio ulikuwa darasa la kwanza kuhitimu hapa sasa.
Ya, ndio.
Asante. Nimependa kwa sababu nimekumbuka hichi kitu nikaona hapana nizungumze na wewe mawili matatu kuhusu hii issue, kuhusu hili swala.
Naam.
Wewe unajisikiaje sasa tangu umehitimu hadi sasa hivi?
Ya, kwa kweli najisikia vizuri sana, kwa sababu nikiangalia shule hii nilikotoka ni muda mrefu sana, naona kuna maendeleo makubwa pia yamefanyika hapa shuleni, lakini pia mdogo wangu leo amehitimu darasa la 7. Kwa hiyo ni furaha kwangu.
Kumbe wewe ulivyokuwa umehitimu hapa ukaona umlete na mdogo wako pia.
Naam.
Hongera sana.
Naam.
Lakini sasa hivi wewe unafanya shughuli gani?
Ya, kwa sasa mimi nimehitimu mafunzo ya udaktari, nimemaliza udaktari miaka 5, nilikuwa nasoma chuo cha KCMC.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka huu nimemaliza na nategemea kuanza internship mnamo mwezi wa 10 mwishoni.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay. Lakini sasa kuna wazazi wengine ambao wana watoto wao hatimaye sasa wanaweza kaanza sasa kujiunga sasa na masomo. Unaweza ukashauri nini sasa katika hususan na shule hii ya Onica?
Ya, labda jambo moja ambalo naweza kusema ni kwamba kuna mabadiliko makubwa sana. Shule hii imekuwa ikiendelea kwa kiasi kikubwa sana. Tulianza tukiwa wachache kabisa na haya majengo naona hayakuwepo, na hata ufanisi wa ufundishaji naona unaongezeka siku hadi siku.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana, sehemu salama kabisa kumleta mwanao apate elimu bora. Naam, na kile ambacho ana ndoto nacho basi kitakwenda kutimia, kwa sababu ile eneo ni salama na ni zuri. Wanafunzi walimu wanafundisha na kufaulu kama mwanafunzi anajituma ni uhakika.
Asante sana. Labda kuna jambo la mwisho ambalo unaweza kumalizia?
Na pamoja na yote ninachopenda katika hii shule pia wanamtanguliza Mungu mbele.
Okay.
Kwa hiyo mwanao atakuwa kiroho, lakini pia katika elimu ya kila siku ya maisha.
Nzuri, habari ya kazi?
Nzuri kabisa. Hongera na sherehe.
Asante.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Naitwa Mrs. Chengula, natokea Iwambi.
Iwambi.
Ndio.
Asante. Naona uko na mwanao kabisa. Wewe unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Ahmed Dua.
Okay. Naona kuna mwingine yupo hapa. Unaitwa nani?
Amuli.
Amol. Okay. Mami, hongera sana.
Asante, asante sana.
Unajisikiaje katika siku ya leo?
Najisikia furaha kwanza, ni hatua kubwa kwa watoto kwa muda wote huu ambao wametumia shuleni, miaka 7 ni mingi.
Ndio.
Changamoto ni nyingi, lakini Mungu katuwezesha, tumeweza kupambana nazo na tumefikia hatua ya leo. Kwa ni furaha ya kipekee sana, ni siku ambayo kila mtu alikuwa anaisubiri kuihudhuria kwa hamu sana.
Asante. Ndio. Unawaambia nini sasa wengine ambao watoto wao wenyewe hawajawaleta katika hii shule au ambao sasa bado watoto hawajaanza shule wazazi wao, ili unawaambia nini wanaweza kuwaleta hapa? Kuna kitu ambacho umekiona ni kizuri kabisa.
Na washauri wa wazazi wengine waweze kuwaleta watoto zao shule ya Onica kwa sababu Ni shule ambayo ina misingi mizuri kuanzia kiimani mpaka academic.
Okay.
Kama ambavyo umeona, ushuhuda mwingine ni huyu hapa ambaye ameweza kuperform vizuri sana katika average ya performance zake, ana average ya A kwa masomo yote, na hivyo vyeti amepewa tayari leo.
Ndio. Yote.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa, shule chache ambazo zinaweza zikawasaidia watoto wakaperform kwa kiwango hicho. Kwa wale ambao wana fursa ya kuleta watoto wao, wawalete Onica, wasisite kufanya hivyo.
Asante. Kuna jambo la mwisho ambalo unaweza kumalizia?
La mwisho ni waase tu watoto wetu ambao wamemaliza siku ya leo.
Ndio.
Mtaani kuna changamoto nyingi, basi wajitahidi kukabiliana nazo. Wanakoenda wanakutana na watu wa kila aina, wanakutana na wavuta bange, wanakutana na wahuni wa kila aina. Wao wasimamie kwenye misingi ya dini na malezi bora ambayo wamepewa shuleni.
Asante. Kama nani?
Naitwa Mary Joseph Mkea.
Asante. Naona umebeba bonge la zawadi. I say. Hiyo ni kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya mwanangu Juliet.
Mwanao Juliet. I say. Unajisikiaje?
Najisikia fahari kwanza kwa sababu kama mama lazima nijisikie furaha kwa sababu ndo siku ya mwisho mwanangu ndo anahitimu leo baada ya miaka 7 yote kupita.
Kwa mwanao ndo anahitimu sasa hivi sasa. Like, share na usisahau kusubscribe channel yetu ya Mbali TV kwa habari kem kem